Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Habari za majukumu. Ninaitwa Mchungaji Baraka, nachunga kanisa la Winners Chapel International. Nikukaribishe katika dakika hizi chache za kushirikishana mambo ya msingi kwa ajili ya kustawi kwa hatima zetu. Wacha tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu nasema asante na litukuza jina lako na kubariki Bwana. Asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji wangu, asante kwa ajili ya waumini ambao tumekuwa tukishirikishana katika vipindi hivi vya kujenga ufalme. Tunapoenda kulinena neno lako Bwana na maarifa haya, wacha mimi na mtazamaji na msikilizaji wangu tupokee neema hasa kustawi katika majira haya katikati ya mwaka. Pokea sifa Baba, katika jina la Yesu, amen. Naitwa Mchungaji Baraka, nachunga kanisa la Winners Chapel International na niko kule Tanga. Dakika hizi chache ninaomba tushirikishane jambo la msingi linalosema maajabu ya majira ya katikati ya mwaka. Majira ya katikati ya mwaka Bwana huwa yana maajabu na miujiza yake. Ndiyo maana andiko la Habakuki ile sura ya 3 mstari wa 2 inasema, E Bwana, nimesikia habari zako nami ninaogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Yaani maana yake majira katikati ya mwaka ndio majira ambayo Mungu anafufua hatima nyingi. Ndio majira ambayo Mungu anatenda miujiza yake. Nini mambo ya kutarajia katika majira katikati ya mwaka? Majira katikati ya mwaka, tarajia yafuatayo hasa katika eneo lako. Majira katikati ya mwaka, mwezi wa 6, wa 7 kuelekea wa 8 hapo, ni majira ya kuamshwa, ni majira ya kutiwa nguvu, ni majira ya tumaini lako kuimarika tena. Haleluya. Pengine ulikuwa umepoteza tumaini mwaka huu, umekata tamaa, ukiona kipato chako na hatua zako, unaona kama vile hautatimiza malengo. Majira katikati ya mwaka yanaenda kuinua tena, na hiyo neema itathibitika kwako katika jina la Yesu. Jambo la pili, majira katikati ya mwaka ni majira ya kuinuliwa, ni majira ya kupanda cheo, ni majira ya kuongeza kipato. Haleluya. Kuwa na matarajio hayo kwamba Mungu anaweza akainua biashara yako, kazi yako, uwekezaji wako, huduma yako. Na mara nyingi Mungu huwa anashuka na kuthibitika. Amesema majira katikati ya mwaka atafufua kazi yake. Majira katikati ya mwaka atainua hatima. Amesema katika Habakuki sura 3 mstari wa 2. Tarajia, kuwa na matarajio. Ni mtumishi wa serikali anaweza kutarajia kupanda cheo, kuongezewa mshahara. Kuwa na matarajio. Jambo la tatu, majira ya katikati ya mwaka ni majira ya maongezeko na faida kwenye huduma, biashara na uwekezaji. Majira katikati ya mwaka ndiyo majira ambayo Mungu anatenda makuu. Kwenye huduma kunakuwa na mlipuko, kunakuwa na maongezeko. Kwenye biashara faida inaongezeka. Ulikuwa umenunua hisa, umeweka mtaji. Majira ya katikati ya mwaka ni majira ya kuongeza nguvu zaidi, na neema ya Mungu inaweza kufanikisha kulitimiza hilo. Katika uwekezaji ni majira ambayo nguvu inaonekana kubwa zaidi na inafanya uwekezaji wako uweze kuenea na kuwa na maongezeko katika jina la Yesu. Jambo la nne, majira katikati ya mwaka ndiyo majira ambayo shuhuda mpya zitasikika. Jiandae kupokea shuhuda mpya majira katikati ya mwaka. Waweza kununua kiwanja kama ulikuwa umekusudia kununua kiwanja, waweza kuagiza gari lako jipya, waweza kupata partnership kwa ajili ya uwekezaji wako, ushirika na kampuni nyingine ambayo itafanya ufanyike kuwa nyota katika hilo jambo ambalo umekuwa umekusudia kulifanya mwaka huu. Lakini pia nataka uelewe, mara nyingi majira katikati ya mwaka ni majira ya uamsho kiroho, ni majira ya uamsho, ni majira ambayo sisi watumishi wa Mungu tutaona watu wengi wakiokoka, wakija kanisani, mchungaji, nimekuja kuokoka. Hata sio siku ya ibada, unashangaa amekuja kanisani, na itakuwa hivyo katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Wajibu wako ni nini? Wajibu wako ili hayo yaweze kutimia katika majira haya katikati ya mwaka, kuna wajibu. Wajibu namba 1, ili usio na msisimko ambao utakuacha pasipo ushuhuda majira haya katikati ya mwaka, hakikisha una malengo. Hakikisha una malengo. Hakikisha una malengo. Na ukiweza kuwa umeandika malengo yako, ni wakati wa kuyapitia na kuyatathmini, kwa sababu Mungu atakuwezesha kutimiza hayo malengo, atafanya njia, atafufua hayo malengo yageuzwe kuwa ushuhuda. Ndiyo maana kitabu cha Isaya sura ile ya 14 mstari wa 24 anasema, Bwana wa majeshi ameapa akisema, Hakika yangu kama vile nilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa, na kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea. Isaya 14:24. Ulivyokuwa umeazimia kwamba huu mwaka nitajenga, nitanunua kiwanja, huu mwaka nitafungua huduma, huu mwaka nitafanya jambo hili, nitaweka akiba. Majira katikati ya mwaka ndiyo majira ambayo unapiga hatua katika hayo malengo. Na kama ulikuwa hujaanza toka Januari mpaka sasa, Mungu atakuwezesha kwa neema yake kuanza kutimiza hayo malengo. Jambo la pili ambalo ni wajibu, ili utimize malengo yako na upokee ushuhuda wako wa mwaka huu, lazima utafute kujiongezea ujuzi na maarifa. Hebu sema ujuzi. Ujuzi katika huo uwekezaji, ujuzi katika hiyo biashara, ujuzi kwa mambo mbalimbali, mambo ya kiuchumi. Jiongezee ujuzi na maarifa. Kitabu cha Hosea ile sura ya 4 na mstari wa 6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Maanake unapokosa maarifa unashindwa kutimiza malengo, unashindwa kustawi. Hautashindwa mwaka huu katika jina la Yesu. Soma vitabu, tafuta vitabu usome. Viko vitabu vingi vya maarifa ya uchumi, ya biashara, ya ndoa. Soma vitabu. Haleluya. Na mimi ukinifuatilia kwa namba yangu ya simu 0621 951 928, naweza kutumia vitabu vya kiuchumi, vitabu vya kiroho, vitabu vya uwekezaji vya soft copy, na ukaongeza maarifa na ukahitimisha huu mwaka na ushuhuda mwema. Jambo la tatu ambalo ni wajibu wako ili uweze kuhitimisha huu mwaka vizuri na majira haya katikati ya mwaka alete ushuhuda mwema kwako, hakikisha una bidii na sio bidii ambayo haina malengo, yani you are busy for nothing. Unakuwa uko busy, una bidii, lakini katika malengo yako ya mwaka huu, malengo uko busy, una bidii katika kazi zako, lakini katika malengo uliyoweka mwaka huu kwamba unataka ufanikiwe. Mithali sura ile 21 na mstari ule wa 5. Mithali 21 mstari wa 5 nasema mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri. Mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri. Maanake nini? Unapokuwa na bidii, mawazo yako yanakuelekeza kwenye kulifanikisha hilo lengo, na kuombea upokee neema ya bidii na roho wa bidii katika jina la Yesu. Napohitimisha huu mwaka, hakikisha unampenda Mungu, unamtegemea yeye. Peke yake anaweza kuing'arisha nyota yako. Ukienda kwa mganga wa kienyeji atakuibia nyota yako. Mtegemee Mungu, mkiri yeye. Katika huo uwekezaji, hiyo biashara ya nyumba unayojenga, weka madhabahu ya Mungu. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 nasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake yote, na haya mengine mtazidishiwa. Mpe Mungu kipaumbele, mpe Mungu nafasi. Hakikisha unazo dhabihu za kuendeleza ufalme wa Mungu. Usiishie kujipiga kifua ukasema umejifanikisha. Ni Mungu amekufanikisha. Unapomtukuza katika hilo jambo, anakuwezesha kupiga hatua zaidi, kustawi na kustawi na kustawi. Naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, namwombea msikilizaji wangu, muumini wangu, mtazamaji wangu na yote anayenifuatilia kutokea popote ndani na nje ya nchi. Neema ya kutimiza malengo yake aipokee katika jina la Yesu. Amekusudia kufanya jambo huu mwaka, tazama ni majira katikati ya mwaka. Hata kama alikuwa hajaanza, ataanza sasa na neema yako itamfanikisha. Hilo tumaini lilopotea na liamuru lirejee katika jina la Yesu. Milango ya magonjwa, kuharibikiwa, kukosa kibali, hiyo milango naifunga na amuru ifungwe katika jina la Yesu. Na amuru damu ya Yesu ikakunenee mema huu mwaka, kuanzia majira ya katikati ya mwaka mpaka tunahitimisha huu mwaka, Mungu akufanikishe. Neema ya Mungu iwe kubwa katika hiyo huduma, katika hiyo biashara, katika huo uwekezaji. Tunapohitimisha mwaka, unipigie simu niambie, mchungaji, Mungu amenifanikisha, na Mungu ndivyo atakavyokutendea katika jina la Yesu. Pokea sifa Baba wa mbinguni, heshima na utukufu ni zako katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Naitwa Pastor Baraka, Mchungaji Baraka Vedasto. Unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp na nitakutumia vitabu vya kiuchumi, vitabu vya kiroho. Nitumie ujumbe ambao unahitaji kitabu chochote cha kuongeza maarifa au kuomba ushauri, na mimi niko tayari muda wowote. Namba yangu ni 06 06 21 951 928. Napatikana jiji la Tanga. Neema Mungu ikufanikishe, nitasikia ushuhuda mwema kutoka kwako katika jina la Yesu. Amen.